Serikali. Ungependa mahakama ifanye nini hiyo hati ya kukamatia mali? Shahidi: Ningeomba mahakama ipokee hati ya kukamatia mali kama sehemu ya ushahidi wangu. Hati inapelekwa kwa mawakili wa utetezi, wanaipitia kwa pamoja, wanainamiana wote kuikagua, bado wanajadili, wanaifananisha na nyaraka zao, wanaigeuza geuza kidogo, wanapekua vitabu vya sheria. Wakili Nashon anajibu, kwa niaba ya mshtakiwa wa kwanza tunapinga uchukuliwaji wa nyaraka hii, na msingi wetu ni kwamba nyaraka hii imeandaliwa kwa sheria ambayo haipo kwenye nchi yetu. Hii siyo nyaraka ya kawaida, bali msingi wake ni sheria tu. Lakini nyaraka hii imenukuu kifungu cha sheria cha 33 aya ndogo ya 3 sura ya 20 ya mwaka 1985 iliyorekebishwa mwaka 2005 ambayo haijulikani. Naomba isipokelewe sababu haijulikani sheria hiyo. Nashon anakaa chini baada ya kumwomba mheshimiwa jaji asipokee. Wakili Mallya anasimama. Kwa niaba ya mshtakiwa wa pili, tunapinga kupokelewa kwa nyaraka hii kwa mawasilisho aliyosema wakili Nashon. Na kuongeza tu, hakuna marejeo ya sheria hii mwaka 2018 na hakuna mapitio ya sheria hii ya 38 imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, na hatuwezi kujua kwamba walimaanisha kwamba ni 2019 na mara ya mwisho kifungu cha ndo, na samahani, naomba kurudia. Na hatuwezi kujua kwamba walimaanisha kwamba ni 2019 na mara ya mwisho kifungu cha 38 kimefanyiwa mwaka 1993. Baada ya hapo hakuna. Kama kielelezo kinahusu mahakama, lakini siyo ya Tanzania ambayo kwa mahakama yako tukufu haina sheria hii yenye marejeo ya mwaka 2000. Hayo tu. Wakili Frederick Kiwelo anasimama kwa niaba ya mshtakiwa wa tatu. Tunapinga pia kielelezo kwa njia ile ile ya kupinga, kwa sababu nyaraka imeletwa kwa sheria ambayo haipo kwenye vitabu vya sheria zetu Tanzania. Frederick anakaa. Kibatala anasimama. Kwa niaba ya mshtakiwa wa nne, tunaunga mkono pingamizi la wakili wa mshtakiwa wa kwanza. Kwa ufafanuzi ni kwamba nyaraka hii imeundwa chini ya msingi wa kisheria, ndiyo maana yenyewe inasema imetolewa chini ya kifungu. Inaonyesha mwenyewe wanajua kuwa haiwezi kusimama bila sheria. Na update zimeishia hapo. Dada Rozi na kaka Liberatus, naomba niwarudishie mic kwenu. Naona hapa mawakili wamekataa kupokea nyaraka wakidai kwamba nyaraka haijatolewa chini ya kifungu ambacho kinafata sheria za Tanzania, na kifungu ambacho wao wanasema kimerekebishwa cha mwaka 2019 na 18 ni kwamba hivi vifungu havipo kwenye sheria. Naomba niwakabidhi mic mamodereta wenzangu, karibuni sana.
Oh, asante. Asante dada Eva kwa updates nzuri kutokea mahakamani. Na sasa kielelezo hicho ambacho kimeletwa na shahidi namba 8 kinaonekana kukataliwa na kupingwa vikali na mawakili upande wa utetezi kwamba kimetumia sheria ambazo hazipo kabisa Tanzania. Do alikuwepo kaka I mean, wakili msomi Peter Kibatala hapa, nafikiri amepata changamoto ya network, ametoka. Anaweza akatusaidia kisheria namna gani imekaa hiyo. Watu wanatuma jumbe za hasira sana huku back channel. Jamani, tuvumilie. Hii ndiyo hali ambavyo hivi ndivyo ambavyo nchi yetu inakwenda, na wakati tukiendelea kujipanga kujua ni nini cha kufanya kihalali kabisa, Tu, okay. Da, sorry, nakosea sana Peter Madeleka, Peter Kibatala. Yaani nikisoma Peter nachanganya sana hayo majina. Kaka Peter Madeleka ataniwia radhi, ni majina mawili alafu wote ni mawakili wasomi, kwa hiyo nimejikuta nachanganya sana majina yao. Kwenye Peter Madeleka naweza nikasema Peter Kibatala, kwenye Peter Kibatala nikasema Peter Madeleka. Ni majina yote yako kichwani yanatembea. Kwa hiyo kaka Peter Madeleka atanisamehe, lakini ametoka hapa, angeweza kutuambia kidogo kuhusiana na hiyo. Kuna mtu anasema yani hapa nina hasira, natamani hata niwaroge. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, punguza munkali, punguza munkali kidogo. Mambo yanakwenda namna hiyo. Nimemwona dada Hadija hapa, sina hakika kama alipata nafasi ya kutusalimia. Pengine huu uwe ni wasaa mzuri kwake kutusalimia sisi wana room. Dada Hadija, mahali popote ulipo, na kusogezea mic uweze kusalimia wasikilizaji wanaoendelea kupata taarifa hizi za kutokea mahakamani moja kwa moja kutoka kwenye chumba hiki cha Bavicha Taifa. Dada Hadija, mic ipo kwako. Okay, nafikiri dada Hadija hayupo hapa.
Ana
Mheshimiwa Ntobi, unataka kuzungumza neno?
Asante, asante Dalozi. Nampongeza Daeva ametupitisha vizuri. Sasa hapa kuna kitu ambacho ni cha ajabu kama mawakili wa upande wa jamhuri wanataka kupokea nyaraka ambayo haipo kwenye sheria zetu za nchi. Hawajaona aibu na kuona kwamba wanatupotezea muda kwamba hakuna kesi hapa. Nashindwa kuelewa kwa nini wanakaa muda wote na wanaleta nyaraka ambayo haiko sahihi.
Asante. Asante kaka Ntobi. Ili swala linaturudisha kwenye ushahidi wa ule uliopita ambao kielelezo pia nafikiri kilikuwa kinaonyesha hakina uhalali kisheria, lakini mawakili wa upande wa utetezi waliweka hoja zao mezani, jambo ambalo lilimpelekea judge kutumia zaidi ya saa 1 kwenda kutafuta uhalali wa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na mawakili upande wa utetezi, lakini mwisho wa siku akaja na majibu kwamba hata kama kifurushi cha maelezo yake hakipo kwenye komito, sio sababu ya ushahidi wake kuondolewa. Kwa hiyo ilikuwa kizembe tu, jaji aliruhusu shahidi aendelee kutoa ushahidi wakati kisheria ushahidi wake ulikuwa umekwisha kupoteza uhalali tayari katika mahakama kuu kutokana tu na maelezo yake kutokuwepo kabisa kwenye kifurushi cha komito. Kwa hiyo swala kama hili hili ama kwa mfanano wake limejitokeza hapa leo tena kwamba sheria zinazotajwa zinaonekana kutokuwepo kabisa Tanzania. Sasa kama walikosea kuandika ama ni vinginevyo, lakini shida kubwa iko hapo. Sheria inahitaji umakini mkubwa sana, na kama wewe kaka Ntobi ulivyosema, ilikuwaje walikwenda na vifungu vya sheria ambavyo havisomeki kabisa kwenye sheria zetu za Tanzania. Kaka Matojo, I mean, wakili msomi Matojo ni nimeambiwa huko hapa na itakuwa ni heshima kwetu kama unaweza ukapanda hapa juu ukisaidiana na wakili msomi Peter Madeleka kuendelea kujibu maswali mbalimbali ambayo yanakuwa yanaibuka huko mahakamani wakati wa mwendelezo wa kesi ya mwenyekiti pamoja na wenzake. Kaka Ntobi, nimeona tena una blink mic yako. Kabla sijawarejea watu wengine, basi nikuruhusu uweze kuzungumza.
Nilikuwa naomba tu da Rose kama utakubali dada Eva amalizie ili tupate hiyo break nzuri, maana mahakama imeombwa ku break kidogo, labda uwape hiyo update alafu tuingie kwenye mjadala hapa.
Moja kwa moja kwako dada Eva, unaweza ukatumalizia update kutokea mahakamani.
Asante sana dada Rosi. Basi nitaendelea sehemu ambayo niliishia, ni kwamba mawakili wote wa upande wa utetezi walikuwa wamekataa hii nyaraka ambayo wanapewa, na wote walikuwa wanasema haipo kisheria nchini na haipo kisheria kutokana na sheria za nchi. Basi nitaendelea kutokea hapo. Wakili Kibatala anasimama kwa niaba ya mshtakiwa wa nne. Tunaunga mkono pingamizi la wakili wa mshtakiwa wa kwanza. Kwa ufafanuzi ni kwamba nyaraka hii imeundwa chini ya msingi wa kisheria, ndiyo maana yenyewe inasema imetolewa chini ya kifungu. Inaonyesha wenyewe wanajua kuwa haiwezi kusimama bila sheria, na sidhani kama wenzetu watabisha kwamba kuna marekebisho ya sheria hii ya mwaka 2018. Hii ni nyaraka isiyo halali, kwa maana hiyo haiwezi kuishi katika nyaraka za mahakama. Na Malia amesema hapa kwamba hata hawakuomba kama kuna marekebisho, tunaomba upitie. Civil appeal ya Mwendorosi vs mwanasheria mkuu wa serikali ilisema kwamba overriding objective haikuletwa mahakamani dhidi ya madawa. Na kuhusu madhara ya kuleta nyaraka iliyonukuliwa kinyume cha sheria, samahani kidogo, iliyonukuliwa kinyume na sheria usome kesi ya ardhi ya John Marco versus Joshua Malimbe ni uamuzi wa mahakama kuu, lakini mahakama irejee mashauri kadhaa. Maamuzi hayo Robert versus Shibeshi Abebe, na akarejea mahakama ya rufaa ya Mgonja dhidi ya kesi dhidi na kesi, hakumalizia na akarejea tena kesi nyingine ya Anton Tesha vs Anita Tesha ya mahakama ya rufaa. Nisikuchoshe mheshimiwa jaji, ni hayo tu na nyaraka hii isipokelewe. Jaji anauliza upande wa serikali. Wakili wa serikali anasimama kutokana na pingamizi hilo na wamerejea mashauri kadhaa kusapoti hoja zao. Tunaomba ahirisho fupi tuweze kulipitia ili tuweze kujibu, na pia tunaomba nakala ya kesi hizo. Tukipata ahirisho la saa 1 linatosha. Jaji anauliza upande wa utetezi. Kibatala anasimama. Kwa kuwa ni haki yao, sisi hatuwezi kuwapinga. Kibatala anaendelea kuhusu kuwapa hizo kesi, tumetoa kwenye tanzii ambayo ni kifaa kazi, ila tunaweza kuwasaidia wao kupata. Jaji anajibu sahihi. Wakili wa serikali, kama zote zipo tanzii haina shida, tutazipata. Jaji anaandika kidogo. Jaji anaendelea kufuatia maombi ya wakili wa serikali Robert Kidando, mahakama inaahirishwa mpaka saa 7:20. Jaji anatoka ni saa 6:20. Naomba nirudishe maiki kwenu mamodereta wenzangu, huku tukisubiria break iishe. Karibuni sana.
Ni saa 6:20, wamepata break ya saa 1 mpaka hapo saa 7:20. Tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao mmeshiriki pamoja na sisi hapa leo Clubhouse, lakini pia wale wenzetu wa Facebook, tunaamini mnaendelea kupata matangazo haya kwa uzuri kabisa. Ni siku ya 111 tangu Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe pamoja, oh, sorry, okay, ni Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe wakati wenzake wakiwa wanatimiza siku nyingi kidogo, nadhani ni zaidi ya siku 300 wako magereza kwa kesi hii ya ugaidi. Kesi inaendelea katika Mahakama Kuu division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ikiwemo ugaidi. Okay, Kwa hiyo kuna mawazo na michango mbalimbali imekuwa ikitolewa na watu hapa kuhusiana na kile ambacho kinajiri mahakamani, wengi wakiwa wanaamini kwamba kwa mtiririko wa mashahidi, namna wanatoa ushahidi wao, inaonekana kabisa ni kesi ya kubumba na ni kesi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuua ajenda ya katiba mpya ambayo ilikuwa inasimamiwa kwa uzuri kabisa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Nimeona kaka Liberatus una brinki mic yako, karibu uzungumze.
Nashukuru Rosie. Ni interesting kidogo kwa sababu hii objection ya huu ushahidi na kwamba sheria ya ushahidi huo ya kuleta nyaraka hiyo haipo. Naona upande wa serikali umeamua uombe break ya lisali moja kabisa. Kwa hiyo wanataka wakasome na wakatafute mawazo. Ni sawa kuchukua break. Na mimi ningependa hata ni jaji awape hata siku nzima, kwa sababu naamini kabisa kama mawakili wetu wamepitia sheria na wamepitia historia za hizi sheria ambazo wanasema sijui ilikuja iliondolewa nini, naamini kabisa hii ni bingo. Hii kesi ni ya kisiasa, hii kesi ni ya kuchonga, hii kesi ni bongo movie, na hawa watu hawawezi kufanikiwa, watakuwa wanapata vikwazo kadri wanavyokwenda. Kitu kinachoniumiza zaidi ni kwamba Watanzania tunakuwa tunakubali tu hivi vitu vya ovyo ovyo. It's a time vijana to step up, na kila siku mimi nasema vijana, we need to step up. Wamachinga wali step up, na lazima na sisi to step up. Mtanzania mwenzetu au Watanzania wenzetu wanavyokuwa wanafanyiwa vitu ambavyo ni kinyume kabisa na sheria za nchi na ni wazi wanaonewa. Mheshimiwa Mbowe amekamatwa kwa sababu ya harakati ya kutaka katiba mpya, alikamatwa kwenye kongamano. Hivi vitu vimeonekana viko wazi na obvious, hakuna kesi. Hawa jamaa wanabangaiza hadi sasa hivi hakuna shahidi yoyote aliyesema amewakuta hawa watu wanafanya ugaidi au kuna any tangible evidence ya kuwachain hawa watu na ugaidi zaidi ya hiyo bastola ambayo nayo haijulikani ni ya nani. Kwa hiyo mimi labda niwapongeze sana mawakili wa upande wa utetezi kwa kuleta hii hoja ya kuweka pingamizi au ushahidi. I can guarantee you, sidhani kama mawakili wa serikali wanayo maarifa na weledi wa kutosha kwenda kujinasua kwenye huu mtego unless jaji afanye maamuzi kama alivyofanya Jaji Siyani kwa kutumia discretion yake badala ya sheria. Nakumbuka nani Dr. Slaa, nilikuwa naongea sana na Dr. Slaa miaka ya nyuma, aliniambia moja ya vitu ambavyo Tundu Lissu alikuwa anawashinda sana mawakili wa serikalini ni kwamba uwezo wa Tundu Lissu kuongea Kiingereza na kuelewa maandishi ya Kiingereza, na akasema la pili, wanasheria wengi wa serikali huwaga hawafanyi research za kutosha kwa sababu wanaamini mfumo utawabeba. Kwa hiyo hata ukiangalia walivyofanya maandalizi ya hii sheria ni wazi kabisa wanategemea mfumo katika maamuzi yote ya mahakama. Mawakili wetu wako vizuri. Hii objection nimeipenda, nataka nione maamuzi ya jaji tena. This being said, naomba sana vijana to step up, tusikubali kuendelea kuonewa hivi, na watu wanaofanya tuonewe ni watu wachache sana, ni kikundi cha watu kama 20 au 30. Tena weekend hii walikuwa na kikao Dodoma, nafikiri alikuwa anaongoza Rais Samia Suluhu. Ni watu wachache sana, hadi wakina Shaka sasa hivi wapo kwenye hao maamuzi. Hawa watu wanafanya maamuzi ya kumuumiza Mheshimiwa Mbowe, kuwaumiza wakina Adamo, wakina Mohamed, kuwaumiza watu wote na Watanzania wengi tu ambao wanasota madarakani. Hatuwezi tukakubali Watanzania zaidi ya milioni 58 tuumizwe na kikundi cha watu 20 10. Najua nasema tisa wanaingiza mkono wanafanya nini, lakini hawa ndio watu wenye maamuzi, na hiki kikundi kinajinufaisha chenyewe na watu wake wa karibu wanaopata sijui ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, ukurugenzi wa halmashauri. Hii nchi ni yetu sisi sote, vijana tusikubali. Wamachinga ameshatuonyesha njia na sisi tumpiganie mwenyekiti wetu, na kitu ambacho Watanzania wengi tunakuwa hatuna waga, hatuna persistence, hatuna consistency. Kitu gani kimetokea? Kwa nini Mbowe sio gaidi kuandikwa kwenye majengo imesimama ghafla? Kwa nini watu wamesimama kwenda na mabango mahakamani? We don't have consistency.
We have to be consistent na persistence. Bila kuwa na consistency na persistence, hatuwezi kuweka enough pressure ili kusudi serikali iondoe hii kesi. Hii kesi ni garbage, ni trash, haina maana yoyote, inapoteza kodi za wananchi. Lazima tuendelee kupiga kelele, Mbowe sio gaidi, na guarantee you leo tutathibitisha namna gani hawa mawakili wa serikali kwenye levo zao za uelewa na weledi. Profesa Asadi alishasema, na mimi maneno ya Profesa Asadi nayaamini kwa sababu yana corroborate na maneno ya Dr. Slaa aliyoniambia. Profesa Asadi alisema watumishi wa umma wengi zaidi ya asilimia 55 nafikiri au 60 hawana uwezo, na hii inaonyesha wazi kwamba hawana uwezo. Wewe huwezi ukaleta nyaraka mahakamani bila kuwa na sheria ya kuitetea. Unaomba lisali moja akati kesi ilikuwa kwenye session. Okay, sawa, tuwape hata siku nzima, mi nasubiri. Yangu ni hayo, Rose. Asante sana kwa kweli, I'm very disappointed na vitu vinavyoendelea mahakamani. Asante.
No, pole pole kaka Rebelatus. Na hii kiukweli inatu disappoint sisi tulio wengi ambao tunaendelea kufuatilia kesi hii. Nimeona Dick na Raymond mna brink, lakini tuna wakili msomi Matojo yuko hapa. Wakili msomi Matojo Kosata, sijui kama unatusikia vizuri hapa. Matojo. Wakili msomi Matojo, sijui kama tuko na wewe hapa kwenye chumba chetu, tafadhali. Okay. Wakili msomi Matojo, ni blink mic zenu, lakini kulikuwa na swala la kisheria ambalo lilikuwa limejitokeza hapa. Nilikuwa natamani kabla mjadala haujaendelea mawakili wetu waweze kutupa ya kwao, alafu sisi pia tuendelee kutoa mawazo yetu kwa sababu ya uzoefu tulionao. Anyway, wakili Matojo hayuko hapa. Mahali popote pale aliko, wakili msomi Peter Madeleka tunaendelea kumwalika hapa aweze kusogea naye kwa ajili ya kuendelea kutusaidia haya masuala hasa yanayohusu sheria. Digna, nikupe mic sasa uweze kuchangia hususan kile ambacho kinaendelea ama kilikuwa kikiendelea muda uliopita huko mahakamani. Karibu sana.
Asante dada Rosi, na nipende kumshukuru dada Eva kwa update anazotupatia kutoka mahakamani. Pia nimshukuru wakili msomi Peter Madeleka kwa ufafanuzi mzuri na kazi kubwa anayoifanya katika hii Clubhouse. Mimi ninachotaka kusema, dada Rosi, umekuwa unasoma message kutoka huko WhatsApp, watu wana kutoka Facebook, watu wana hasira. Yani ni kweli, yani kama mimi hapa nahisi kama ni moyo umejaa, yani nina kitu kimekaa kifuani, kwa sababu tunaona moja kwa moja kabisa kuwa serikali inatuona sisi kama wehu, hatujielewi, au mawakili wetu hapo wameenda kupoteza muda. Ukija kuangalia especially hili swala la ushahidi wa hii nyaraka iliyoletwa leo, wanajua kabisa kisheria kwamba hiyo nyaraka haijafuata sheria kuwasilisha hapo mahakamani. Sasa sijui walileta ili kuwapima uwezo wa mawakili wetu upande wa utetezi. Yani ni mambo ya kupotezeana muda sana. Yani hata mimi najaribu kuangalia Facebook, kuna watu wana hasira, yani sometimes unatamani si ufanyeje ili hasira zako ziishe. Yani hili jambo ni kumpotezea muda mwenyekiti wetu wa taifa, inaonekana kabisa na kabisa tunaofuatilia tumejawa na hasira. Yani mimi hapa nina hasira ambazo hata sijui, yani nahisi moyo kama umejaa hivi. Ni vitu ambavyo vya kipuuzi na vya kipumbavu kabisa ambavyo vinavyoendelea. Hata kama mtu hujui sheria, haiwezekani ukaenda ukafanya mambo kama haya, kama ya kujaribiana, unamjaribu mtu uwezo wake wa kisheria ukoje. Lakini kibahati nzuri kabisa wamewakuta mawakili upande wa utetezi ni mawakili ambao wasomi na wamebobea katika sheria, kiasi cha kwamba wameona sasa ni bora waombe lisaa. Kule lisaa wamekosea, wangeomba warudishwe kesho ili wakajipange, kwa sababu hata lisali moja wakirudi watakutana hapo na akina Peter Kibatala.
Wataendelea kubanwa tu. Hiyo lisali moja bado haitoshi kwa wao kwenda kuendelea kubumba mambo yao ambayo wameanza tokea awali. Na ukija kuangalia hii kesi toka mwanzo, tukija kuangalia ukamatwaji wa watuhumiwa, dada Rozi, unaona kabisa hata ule ukamataji wa kule Arusha, ukienda kumkamata mtu kumpekua, unatakiwa kuwe na serikali ya mtaa ngazi ya chini kabisa ya serikali, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini hawa wenzetu unaonekana walivyokamatwa pale baa, wakasogezwa hatua 6 mpaka 7, wakaanza kupekuliwa, lakini hata wale waliosogea pale awali hawakuwaamini, wakaenda kuwachukua watu. Yaani nachelea kusema kwamba wale wamama waliofuatwa kule na kuonyeshwa vitambulisho waje washuhudie ule upekuzi pale, mimi nachelea kusema kwamba ni watu wao. Kwa nini usiwaamini hao ambao wamesogea hapa, ukatake kumchukua labda Digna, Amina ambao wako mbali kule waje washuhudie? Kwa nini? Kwa hiyo nachelea kusema kwamba wale pia walikuwa ni watu wao ambao walitaka tu baadaye kwenye mwendelezo wa kesi ionekane kuna watu ambao walishuhudia wakati wameshuhudia kinyume. Kwanza ukija kuangalia jinsia tofauti, mwanamke anaendaje kushuhudia upekuzi wa mwanamume? Yani ni vitu ambavyo vinavyoendelea Darozi, yani vinatia.